Nane. Kulikuwa na wengine wamepigwa hela, wameandikiwa ilani feki na maafisa feki wa halmashauri ya jiji. Mwingine kapigwa milioni 2, anasema amekuandikia ilani. Tumekwenda kwenye kitabu ambacho kina orodha ya yule aliyehama, aliandika kwa mkono wake na alikuwa ameweka signature yake. Kwa hiyo tunasema huyu original, huyu apewe chumba. Kama yupo aliyekosa anyoshe mkono. Sasa wale ambao wamepigwa kwa ilani feki, nilimwambia Kibamba, mimi ninachoweza kumsaidia huyu mwananchi anionyeshe ni afisa gani wa halmashauri kala milioni 3 yake, yeye na mimi tutaandika mkataba, ni lazima umlipe huyu mwananchi milioni 3 yake, maana wewe ni mwizi, umemwibia mwananchi.
Baba, niko hapa mimi nimeliwa na nani?
Haya, wewe njoo usimame hapo, utanitajia jina la aliyechukua hela yako. Kaa hapo. Wewe utaniambia fulani kala hela yangu na chumba sijapata. Nitakuita wewe, nitakuita na yule aliyekula hela yako, tukiwa tumejiridhisha kwamba kweli wewe umetoa hela. Kwanza pesa yako utarudishiwa, lakini na wewe tutakuuliza, kwa sababu mpokeaji na mtoa rushwa wote nao ni nini? Wewe unatoaje rushwa wakati utaratibu uko wazi? Lakini hilo nitakusamehe, lakini aliyechukua hela yako lazima arudishe.
Na ili soko lichangamke ni ili wafanyabiashara wote tuliokuwa humu mwanzo tukahamia mbugani turudi wote kwa pamoja, asibaki hata mmoja. Soko liendelee, watu wafanye kazi, mazingira wezeshi, tupate pesa, tulipe kodi, tusomeshe watoto.
Sisi tulipokabidhiwa vyumba vya bucha tulikuta kwa kweli miundombinu yake hamna kabisa, marumaru hamna, aluminium hamna, alafu na maji hakuna. Kwa hiyo gharama zake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimekuwa ni kubwa, ndio maana hata watu wengine wanakarabati lakini kwa kusuasua, yaani inaonekana gharama inaingia karibu milioni 3, na huku chumba tumeshalipia gharama ya jiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa naomba ili kwamba tusaidiwe kwa sababu tumejaribu kuongea na viongozi wa jiji lakini wanasema karabati kwa gharama zako. Sasa gharama hizo zitalipwa na nani?
Kwamba tumeanza kuingiza wafanyabiashara 1355 hadi sasa, lakini kumekuwepo na changamoto ambazo kimsingi halmashauri ya jiji inaendelea kuzitafutia ufumbuzi. Moja ya changamoto ni uwepo wa machinga katika maeneo yasiyoruhusiwa, ikiwa ni pamoja na barabara za Rwagasore, barabara ya Market, barabara ya Nyerere, barabara ya Pamba, ambao wanaathiri biashara zinazofanyika ndani ya soko kuu.
Kwanza kabisa, kama ambavyo imeelezwa kwamba hadi sasa wako wafanyabiashara 1355 ambao wamekwisha ingia kwenye soko na wako wafanyabiashara wengine ambao hawajaingia kwenye soko. Yule mtoa taarifa, waliobakia kuingia ni wangapi? 109. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wale 109, nitawapeni wiki 2 muweze kuingia kwenye maeneo mlioomba nyinyi wenyewe kwa hiari yenu. Baada ya wiki 2, kama hamtohamia nyie watu 109, nitatoa maagizo kwa mkurugenzi kurudia mchakato wa kutangaza hivyo vyumba 109 ili wenye nia ya kufanya biashara wafanye biashara, kwa sababu ujenzi wa soko umekamilika na wafanyabiashara 1355 wamekwisha kuingia. Kama nyie watu 109 yupo ambaye ana sababu za msingi asihamie ndani ya wiki 2, alete barua ya maelezo kwa mkuu wa mkoa. Ambao hawajalipa ili kuanza kazi rasmi, nao ninatoa wiki 2. Wasipolipa, kama wako ambao hawajalipa, wenyewe orodha tuipate, tutangaze maeneo hayo ili malengo ya serikali yaweze kufikiwa.